Kwako kwa hisani ya Pembe Flour Mills. Pembe Flour Mills, kampuni iliyo hodari kwa usagaji wa ngano, mahindi na lishe kwa mifugo.
Shabash, ndio maana yake yo msikilizaji, wazo la siku kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills, na pia tunalipata wazo hilo kwa hisani yake Guru Ustadh Wala bin Wala ambaye ndiye mwanzilishi na mkurugenzi mkuu na msimamizi wa Wasta, kituo cha kutunza Kiswahili kilichoko pale Matasia Ngong.
Mm.
Na leo hii, jana tulimtizama mpita njia, tukatizama mahusiano na mpita njia.
Yeah. Mm.
Leo acha tutizame nafsi zetu.
Kabisa.
Tunza uhai wako, tunza uzima wako, tunza afya yako, tunza maisha yako. Leo ndio wazo hili tunaliwaza na tunaenda kulingana na mambo jinsi yalivyo na matukio, kutokana na matukio ambayo tunayazungumza na kuyajadili, mambo ya taharuki ambayo imetanda maeneo ya Eastern na Northern Eastern. Ndio tunasema tunza uhai wako, tunza uzima wako, tunza afya yako na tunza maisha yako.
Mm. Sijui kwa nini kuna picha ambayo nimeiona katika mitandao ya kijamii.
Ndiyo.
Kuna jamaa yuko Thika Super Highway.
Mhm.
Anatembea katikati ya barabara.
Mhm. Ndiyo.
Gari zinapiga honi nini, hakuna hata mmoja ambaye inamgusa.
Ehe.
Zingine zinafika zinatulia, lakini jamaa ameamua katikati ya highway. Sasa sijui maisha yamekuwaje.
Anatembea tu hivi.
Pengine ni mtu ambaye ameamua sasa nataka kugongwa na gari lakini hagongwi. Nikajiuliza, anajua thamani ya maisha huyu.
Mm.
Kwa hivyo nadhani kwamba bila kupita huku na huku, hii ni wazo ambalo linatufanya kwamba tujue kwamba maisha ni dhahabu.
Mhm.
Maisha ni dhahabu na kila kitu ambacho tunacho tusikione kwamba ni kama, yani tujione tuna bahati kuwa nayo.
Sana. Mhm.
Kuwa na maisha, kuwa na uhai.
Mhm.
Wakati mwingine tunalalamika sana, tunasahau kwamba tuna maisha.
Wana afya. Mhm.
Na ndio maana tunaambiwa itunze.
Mhm.
Unajua utatunza kitu kama unajua thamani yake.
Mhm. Sadakta.
Unaweza tu kutunza kitu kama unajua thamani yake.
Mhm.
Lakini mara nyingi unapata kwamba hatudhamini maisha na ndio maana hatuitunzi.
Mhm. Ndiyo.
Unapata mtu yuko pale ameshajaribu pengine na pombe, ameshajaribu na maisha mbaya, na anasahau kwamba kile ambacho amepatiwa ni dhahabu.
Mhm. Mhm. Sana.
Mwangalie mtu ambaye anapigania maisha yake.
Mhm.
Huyu ni mtu ambaye ungemwambia leo tu kuwa uhai, ungejua kwamba maisha yako wewe una dhamana kumliko.
Mhm.
Mwangalie mtu, mara nyingi mimi hupatia na example kwamba ukienda pale hospitalini, tembea tu, zuru hospitali.
Ndiyo. Mhm.
Wakati mmoja nimeenda kumtembelea mtu, unamwangalia mtu amekaa anakuangalia.
Mhm.
Japo upate nafasi umuulize tu unafikiria nini? Atakwambia ningeweza kutembea kama wewe.
Subhanallah.
Ningeweza kutoka angalau miguu yangu ikafanya kazi kama wewe.
Kama wewe tu hivi.
Ningekuwa bora zaidi. Yaani hiyo ndo anahitaji tu kwa maisha.
Subhanallah. Mhm.
Mpate mtu ambaye ametoka sijui ameenda kutafuta matibabu wapi, sijui mara India, mara nchi gani.
Mhm.
Huyu ni mtu ambaye angepatiwa uhai kwa sababu ako tayari kutumia mali yake yote ambayo amefanyia maisha yake ili angalau akaweza kurejesha uhai wake.
Mhm.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba uhai ni maua, uhai ni thawabu, ni dhahabu.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Ni dhahabu.
Kwa hivyo kama tutaitunza itakuwa ni bora zaidi.
Ni thamu. Mhm. So dakta, na nimependa zaidi jinsi ulivyoweza kuifafanua na kuichambua, na pia ukaitanua zaidi katika mawazo, kwa sababu ukiangalia haya yaliyotajwa hapa, wako watu ambao wanayo yote, wanayamiliki yote, ni wachache sana, japo kwamba kuna mtu yuko hai na ni mzima wa siha, akawa na afya yake buheri, yani afya buheri kabisa, na akawa na maisha.
Ndio. Ndio.
Yani kwamba uhai, uzima, afya na maisha ni aghalabu sana kutangamana mambo haya kwa mtu mmoja. Japo narudia tena, wapo watu hawa, lakini mara nyingi sana tunakosa. Kwa mfano, ukimtizama kama huyo mtu ambaye umempata hapo Thika Highway, utapata kwamba ana uhai, ana uzima, ana na afya, lakini hana maisha.
Maisha.
Umeona, si ndio? Ndio maana ikabidi afanye nini? Afanye lile la kufanya. Na mara nyingi sana watu wanachoka, unakuta kwamba kwa mfano kama kule Mwambaoni utasikia kuna bridge moja maarufu sana pale, Nyali Bridge inaitwa pale Mombasa.
Ndio.
Utasikia kuna mtu ashajitosa. Feri zile zile. Kuna wengine pia wanaenda feri pale, wanatumia pale feri kwa sababu wanajua pale feri ukianguka pale imeenda hiyo.
Deep sea.
Chembelecho wa Bongo anakuambia habari yako Kuisha habari yako.
Eh.
Sasa wanakwenda wanajitosa pale. Sasa wale utakuta kwamba ana uhai, ana uzima na afya anayo, lakini maisha. Kwa hivyo ni aghlabu sana haya mambo yaliyotajwa hapa kutangamana kwa mtu mmoja.
Mmoja.
Japo wapo, narudia tena, wapo. Kwa hivyo wale wachache ambao wamejaliwa na haya washukuru sana, wayatunze, watunza uhai wako msikilizaji. Una uzima wako, utunze ule uzima. Una afya yako msikilizaji, tunza. Manake hapa kwenye uzima sasa ni pale ambapo utasikia wakati mkizungumza tu habari za afya hizi na za magonjwa, utasikia mtu anakuambia ni nani aliye mzima. Kwa mfano utapata shekhe msikitini kwenye darsa anazungumza, anasema tumshukuru Allah, kuna watu japo wagonjwa lakini wamejizatiti wamekuja.
Ndio.
Unasikia mtu anakuambia shekhe, ni nani aliye mzima hapa? Watu wote wagonjwa.
Watu wagonjwa.
Umeona sio? Kwa hiyo huu uzima si kila mtu ana uzima.
Analo.
Kwa hivyo ni lazima tutunze hivi vitu, ni thamani kama ulivyosema, ni dhahabu. Hizi ni thamani kubwa sana. Na unajua zawadi za Mwenyezi Mungu ni tofauti na zawadi za mwanadamu. Sasa hizi mwanadamu hawezi akakupatia. Umeona, si ndio? Kwa hivyo tuzitunze msikilizaji, kama vile ambavyo imekuja kwenye wazo la siku kutoka kwake Guru Ustadh Wallah bin Wallah.
Ndio.
Ndio maana huwa tunamuombea Mungu yeye kwanza ampatie umri, yani ampatie ule uhai wenye kheri kwake na kwetu sote tuzidi kujifunza kutoka kwake guru wetu.
Amin.
Halafu pia tunamuombea uzima, awe mzima kila uchao, ili tuweze kunufaika kutokana na afya. Mungu ampatie afya ambayo ni ya kheri.
Amin ya Rabbi.
Halafu pia na maisha pia amjalie, manake guru pia apate maisha mazuri mazuri, na ndio na sisi wengine pia hapo hapo tunaishi kupitia kwake guru, manake ukipata neno moja tukijifunza, basi kuna maisha na wewe umeyapata pale kutoka kwake guru. Na tunamuombea na yeye kwa kama alivyotupatia wazo la siku, na Mwenyezi Mungu amtangamanie hizi zote, amchanganyie na amruzuku nazo na amzawadie. Na msikilizaji, tutunze, kwa sababu kama alivyosema Abu, nenda hospitali utajua kwa nini wewe lazima utunze uhai wako, uzima wako, afya yako na maisha yako kwa jumla.
Bila shaka.
Wazo la siku limeletwa kwako kwa hisani ya Pembe Flour Mills. Pembe Flour Mills, kampuni iliyo hodari kwa usagaji wa ngano, mahindi na lishe kwa mifugo.
Dakika 50 baada ya saa 2